Mashariki na Butere wamewasuta viongozi wao kwa kukosa kushirikiana na kuhakikisha kuwa wanajenga madaraja yanayounganisha maeneo bunge yao. Na kama mwanahabari wetu Quinto Wafula anavyotuarifu, kukosekana kwa madaraja katika maeneo hayo kumeathiri pakubwa kupatikana kwa huduma muhimu kwa wakazi wa maeneo haya.
Wengi hutumia mitumbwi kwa uvuvi, starehe za kutaka kuhisi kuwa juu ya maji na sababu nyingine sufufu. Ila katika vijiji vya Imango na Musango katika maeneo bunge ya Butere na Mumias Mashariki mtawalia, wasafiri hapa hutegemea mitumbwi katika safari za kila siku ili kuweza kuvuka mto Lusumu ambao unatenganisha vijiji hivi.
Tumefungwa, tuko hapa ng'ambo na ile ng'ambo, lakini hatuwezi wasiliana.
Wanaweka miti inapomoka, wanaweka miti inapomoka.
Hali ni sawia katika vijiji vya Mundulu na Shitao katika maeneo bunge ya Shinyalu na Lurambi mtawalia. Hapa ukosefu wa daraja kwenye mto Isuhu umekuwa kizuizi kikubwa cha kunawiri kwa biashara katika maeneo bunge haya.
Wamekuwa wakiaka katika hii maji, watoto wa shule. Kuna wakati tulipoteza watoto wawili wa mtu mmoja.
Hatuwezi fanya biashara, hatuwezi enda hospitali, hatuwezi enda sokoni.
Licha ya kuwepo kwa mitumbwi hapa, wakazi wengi wanalalamikia kukosa hela ambazo hulipwa kwa ajili ya kupewa huduma hiyo, wengi wakitaja kuwa ukosefu wa pesa huchangia wasichana kupachikwa mimba na vijana ambao hujitokeza kama wahisani wa kuwasaidia kuvuka.
Our girl child is very vulnerable when they come to this place and they find maybe the boat rider has not woken up. They are left here stranded and it is at night. Believe me you, that is a risk itself.
Hii boat huwa tunalipa daily. Unapata sometimes hata mzazi hauna hiyo pesa ya kuvukisha mtoto apita aende shule. Unapata mtoto amekaa nyumbani juu hakuna hiyo pesa ya kuvukisha mtoto kwa boat.
Mwanzo mimba ameishika pale msituni. Kwa sababu ya nini? Kukosa transport tu ya kuvuka pale.
Waathiriwa ambao ni pamoja na wanafunzi, wakazi wanaotafuta huduma za kimatibabu na huduma nyingine muhimu, sasa wanaomba viongozi wao wawajibike na kuwasaidia kupata madaraja ambayo wanaamini kwa njia kubwa yataboresha hali ya maisha katika maeneo hayo.
Hosi ziko huku general, huku ni private. Sasa wakitaka kuvuka lazima wakuje wapite na hapa, na wakati mwingine maji inakuwa imejaa, mvua imenyesha, sasa huwezi vukisha hivyo mtu haraka haraka.
Tunataka tumpe ujumbe area MCA ya kwamba sisi hatuna shida na yeye, akuja atufungulie njia, na kama hatafungua, akisikia mtu mwingine amefungua asione ya kwamba tumemdharau.
Walituahidi baada ya wiki 2 hii njia itakuwa imefunguliwa na injinia ataanza kuleta material. Tangu siku hiyo hata MCA mwenyewe hatumuoni.
Quinto Wafula, TV47.
Naam, asante sana Quinto. Na tukisonga mbele, mtazamaji, wakazi wa vitongoji duni.